Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo ningependa kugusia maneno kidogo tu. Maneno yenyewe ni kwamba watu wanajikomboa, lakini sisi twashangilia watu wa Coast. Narejelea, watu wakuu wenyewe wanajikomboa, lakini sisi twashangilia wanaojikomboa. Hili tena ni jambo la kusikitisha. Nilitangulia kusema katika clip zangu za nyuma kwamba hatujui twenda wapi, hatujui twenda wapi, kwa sababu hivi sasa tunavyofanywa, tunavyotritiwa na hawa watu ambao ni wanasiasa ni vibaya sana. Kwa hivyo kwa ufupi, leo ningependa kwanza kuonesha clips mbili ambazo nilitangulia kusema kwamba hatujui kama sisi twatumiwa na hawa. Leo wameyatamka yale niliyotangulia kusema kwamba mutakuja yaona, na sasa mwayaona. Kwa hivyo ningependa muziangalie hizi clip kwa makini sana kuhusu ya watu wa Coast. Narejelea kusema tena, wenyewe wajikomboa, lakini sisi watu wa Coast twashangilia wale wanaojikomboa. Kwa hivyo ningependa muangalie hii clip alafu mtaniambia baadaye. Watu waliokuwa hawasikizani, watu waliokuwa hawana msikizano kabisa, leo wajiita wao ni ndugu. Wamefika kiasi ambacho wamekutana sasa Kisumu, na siwezi kulaumu watu wa Kisumu kwa sababu watu wa Kisumu wakipata ni sawa, kwa sababu watu wao wanawatetea. Lakini kilio changu sio wale watu wa raia wa Kisumu, kilio changu kwa wale wakubwa wa Kisumu, wakubwa ambao wanaendesha serikali ndio wanaoendesha mambo vibaya. Kwa hivyo nasema watu wa Kisumu hawana ubaya wote, wakifanywa kila jambo. Ni kama sisi watu wa Coast tukisema tufanyiwe vile tutakavyo, lakini sisi hatufanyiwi yetu, bali sisi twawashangilia wale wanaofanya yao, sisi twayashangilia. Kwa hivyo nasema kaeni mkifikiria na muiangalie hii clip kwa makini sana, kwa sababu hivi sasa Kisumu kunafanywa mambo fulani ambao sisi watu wa Coast hatujapata haya. Wanataka kujenga stadium, wanataka kujenga markiti huko ambao itakuwa kama international vile utakavyoijenga. Sisi watu wa Coast hakuna tunachokipata. Kwa hivyo hivi sasa angalieni hii clip na kisha mtanikumbuka kwa yale niliyotangulia kusema. Ikiwa hamtaamka sasa, basi sijui mtaamka lini. Na bado nafasi munao ya kuamua, kwa sababu miaka 2022 yaja. Muamue, muwaeke watu ambao watawasaidia. Lakini ikiwa ni hawa, nasema ndugu zangu, Coast inakwenda na huku tukiona.
Si unajua hiyo ni hiyo shamba. Unajua ni hiyo shamba. Hiyo ni shamba ya Uhuru. Si ndio? Ndio sababu hiyo SGR analetwa hapa. Hiyo SGR ilikuwa itoke Mombasa, ingie Nairobi, iende Kisumu, iende Kampala mpaka Kigali na Bujumbura. Wanaleta hapa Naivasha. Inatakikana pale ambayo hiyo naenda inakuwa iko port, yani bandari, iko international airport, alafu iko na ardhi. Hapa Naivasha hakuna international airport, hakuna bandari. Analeta tu kujifaidisha yeye mwenyewe.
Leo tumekuja Kisumu na ndugu yangu Rais Uhuru Kenyatta. Jana tulikuwa huko Kisii, na kule Kisii tulipokea ripoti ya BBI. Lakini kama sijaenda kwa BBI, tumekuja hapa kwanza kuzindua mjengo ya stadium mpya kule Mamboleo, ambayo sasa itaitwa Jomo Kenyatta International Sports Center. Sawa sawa. Hii kiwanja pale tuko hapa sasa, kuanzia leo itaitwa Jaramogi Oginga Odinga Sports Complex.
Sasa basi, kutokana na hayo mlioangalia, je, mko tayari kujiandaa na nyinyi kwa 2022? Muje na watu wenu wenyewe. Na ikiwa mtadandia hivi vyama, kwanza hakikisheni wakubaliane na yale muyatakayo nyinyi. Mfungue chama chenu kiwe registered, ama vyama vilivyokuwa viko kitambo viletwe tena, viletwe tena. Kama IPK tuna pia inaweza kuja, ni Islamic Party of Kenya, na kuna na vyama vingine ambavyo pia viko vinaweza kuingia. Kwa hivyo sasa ni mwamko.
Mutanganyike pamoja watu wa Coast, muwe ni watu kutoka bara, muwe ni watu kutoka pande za Malindi, lakini Kilifi, ikiwa ni watu mnaoishi Mombasa, basi muje kitu kimoja, muyafanye mambo haya kwa pamoja. Tujeni pamoja ndugu zangu, Wakikuyu, Wajaluo, Mijikenda, Waswahili, Waarabu, mutanganyike muwe kitu kimoja. Tuijenge nchi yetu na tuhakikishe watu wa Coast wanaangaliwa. Nafikiri hayo mlioangalia kwa muda huu wa sasa yamewatosheleza. Kwa hivyo nasema ndugu zangu, Waswahili wasema taadhar kabla ya athar. Kwa hivyo tujue mbele kuna kitu gani chaja. Sisi tuna majina gani tutakayowapa hizi investment zetu ambazo za watu wa Coast? Kuna majina gani? Hatuna majina, twaletewa majina mapya. Watu wana vyeo lakini hawawezi kusema leo tutamkumbuka mtu fulani. Tuna maprofesa wangapi? Kuna wangapi walikuwa maprofesa ambao watambulikana kwa elimu yao? Kuna wangapi pia walikuwa ni mashujaa? Mbona hawapawi majina yao? Barabara wenyewe pia hazipawi majina ya watu wa kwetu. Haya ni mambo ya kusikitisha. Iliyobaki sasa kwetu ni kujengewa hivyo vijistadium, mpaka sasa vijamalizika. Markiti ndio hiyo hapo mtaani kwetu tu hapo Old Town, kiji markiti hicho mchojengewa, hakuna hata ile kitu ambacho kimfanya sasa angalau mtu atakuja atasema tunaingia mahali. Waingia katika markiti dakika moja ushaimaliza yote. Wenyewe wamejenga vitu vya hali ya mali na mali na majina wametoa ya wazee wao. Sisi tuna majina gani tutakayowapa hizi investment zetu ambazo za watu wa Coast? Kuna majina gani? Hatuna majina, twaletewa majina mapya. Watu wana vyeo. Ati twajimakini kwamba tuna city, the second largest city in Kenya, ambao ni Mombasa. Leo wanajengewa viji viribiti vidogo vidogo tu. Wenyewe huko wanajenga majumba makubwa makubwa ya commercial, wanafanya biashara zao Mombasa.